Gilly Bonny Online TV.
Kutoa pongezi na shukrani kwa maandalizi mazuri ya hafla hii ya tuzo, kuwapongeza waliofanya vizuri katika mitihani ya taifa. Hongereni sana Chama cha Walimu Tanzania kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mkoa wa Dodoma na wote mlioshiriki katika kuandaa hafla hii. Hakika mmefanya kazi nzuri, naomba tuwapongeze. Ndugu washiriki, mpango wa elimu msingi bila malipo umeleta fursa ya upatikanaji wa elimu kwa kuongeza uandikishaji wa wanafunzi kutokana na kuondolewa kwa vikwazo nilivyovitaja. Katika mwaka wa fedha kwa mwaka 2016 jumla ya wanafunzi 2,670,125 waliandikishwa. Kati ya hao wanafunzi 917,137 wa elimu ya awali na 1,386,592 ni wa darasa la kwanza na 366,396 wa kidato cha kwanza. Kwa mwaka 2022, mwaka huu, jumla ya wanafunzi 3,046,919 wameandikishwa. Kati ya hao wanafunzi 1,123,800 ni wa elimu ya awali sawa na asilimia 82, wakiwemo wenye mahitaji maalum 2352. Wanafunzi 1,454,544 ni wa darasa la kwanza sawa na asilimia 91, na wanafunzi 664,698 wakiwemo wenye mahitaji maalum 2747. Ndugu washiriki, serikali imeanzisha mfumo wa kielektroniki ili kuboresha na kurahisisha shughuli za utendaji kazi. Pamoja na mifumo mingine, mfumo maalum wa kielektroniki kwa ajili ya kukusanya na kuratibu madai madeni ya walimu, yani Maden MIS, umebuniwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mfumo huu unarahisisha ukusanyaji wa madeni ya walimu yasiyo ya mishahara, ambapo mwalimu anaingiza madai yake mahali popote alipo na taarifa za madai hayo zinafika katika mamlaka kwa muda mfupi na kutoa mrejesho. Lengo la kuanzisha mfumo huu ni kurahisisha ulipaji wa madeni ya walimu. Ipo mifumo mingine katika sekta ya elimu, hivyo nawahimiza kuitumia mifumo hii ipasavyo kwa manufaa ya sekta ya elimu. Ndugu washiriki, leo hii tunatoa tuzo kwa mikoa, halmashauri, walimu na wanafunzi waliofanya vizuri zaidi katika taaluma kwa mwaka 2021. Kauli mbiu isemayo kuwa uboreshaji wa ufundishaji na ujifunzaji shuleni ni chachu ya kuongeza kiwango cha ufaulu wa wanafunzi, inathibitisha maelezo ya hali halisi iliyopo sasa katika sekta ya elimu. Napenda kuchukua fursa hii sasa kutoa maelekezo na kusisitiza mambo yafuatayo. Kwanza, kuhakikisha mnafuata sheria, miongozo na taratibu katika usimamizi wa sekta ya elimu ili kufikia malengo ya serikali. Pili, kuhakikisha mnasimamia vizuri miradi yote inayotekelezwa katika maeneo yenu ili kuwa na miradi yenye viwango ukilinganisha na thamani ya fedha. Tatu, kuhakikisha majengo yote ya serikali ikiwemo mali za shule zinatunzwa vizuri ili kuweza kudumu kwa miaka mingi na kutumika na vizazi vijavyo. Nne, kuhakikisha mnakuwa kiungo kizuri kati ya viongozi walioko katika maeneo yenu na jamii, jambo ambalo litawawezesha kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi. Wapo baadhi yenu hawana mahusiano mazuri na jamii, hivyo kukwamisha utekelezaji wa baadhi ya shughuli za serikali. Tano, kuhakikisha mnaandaa motisha kwa walimu Na wanafunzi ili kujenga hali ya ushindani wakati wote wa kutekeleza sera ya elimu nchini. Lakini pia kuhamasisha jamii iweze kutoa chakula kwa wanafunzi wote. Na katika hili nishatoa maelekezo. Nimegundua moja ya changamoto za wazazi ama walezi kututafuta sisi upande wa wizara kunatokana na bodi za shule na kamati za shule kutofanya vikao na kuwashirikisha wazazi na walezi kwenye mipango na ule mwongozo wa majukumu ya serikali ni yapi na majukumu ya wazazi au walezi ni yapi. Kupitia kikao hiki niwaelekeze wakuu wa shule na walimu wakuu kuhakikisha vikao hiki vinafanyika kwa mujibu wa utaratibu ili kuweza kuwa na uelewa pamoja katika uratibu wa shule zetu. Lakini katika risala ambayo imesomwa na Chama cha Walimu yapo masuala mbalimbali ambayo yametajwa, ningependa kuyagusia. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha, ni hafla ya kutoa tuzo na kuwapongeza wanafunzi wetu, walimu, mikoa ambayo imefanya vizuri, wilaya.
Pamoja na mafanikio mengi katika maeneo ambayo tumeyataja, tunaomba kutumia fursa hii kueleza baadhi ya changamoto ambazo tunaomba ziendelee kufanyiwa kazi kwa nguvu zaidi ili kuleta tija kwa walimu na hivyo kuongeza ari ya utekelezaji wajibu wao kwa ufanisi. Ajira kwa walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwitikio mkubwa wa jamii kufuatilia mpango wa elimu bila malipo umezifanya shule nyingi kuwa na uhitaji wa walimu. Hivyo tunaomba hali ikiruhusu, serikali unayoiongoza itoe ajira kwa walimu nchini ili wakasaidie watoto ambao tayari wana vyumba na madawati na vitabu. Uhaba wa nyumba za walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba serikali ya awamu ya sita unayoiongoza wewe mwenyewe kwa jitihada kubwa za kuhakikisha miundombinu ya sekta ya elimu inaimarika. Aidha, tunaleta ombi la kuwasaidia walimu ili uone namna ya kuongeza nyumba za walimu ili wakae karibu na shule waweze kufanya kazi zao vizuri, hasa maeneo ya pembezoni ambako shida zaidi hasa hata nyumba za kupanga ni tatizo. C. Walimu wastaafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka zinazohusika na kurudisha nyumbani walimu wanaostaafu ziongeze kasi ya kuwarudisha nyumbani walimu wetu waliostaafu. Madai mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, madai mbalimbali ya walimu bado yapo katika halmashauri zetu na hata wizarani. Baadhi yao ni likizo, matibabu, uhamisho, malimbikizo ya mishahara, madaraja na masomo na kadhalika. Tunaomba uhakiki wa mara kwa mara ufanyike na walimu wetu walipwe kwa wakati ili kuongeza ari ya kufanya kazi.
Sisi Chama cha Walimu Tanzania tumeona umuhimu wa jambo hili la kutoa tuzo. Tunatoa pongezi sana kwa walimu wetu ambao wamefanya vizuri hadi watoto wetu hawa wamekuwa vinara katika maeneo yao. Hongereni sana walimu wetu. Lakini pia tunatoa pongezi kwa viongozi wote, kwa kila mmoja kwa nafasi yake kadri ambavyo nimetaja, kwa wewe kusimama katika nafasi yako, na hatimaye kama alivyoeleza katibu mkuu wa Chama cha Walimu kwamba elimu imeendelea kupanda siku hadi siku, ufaulu umeendelea kupanda siku hadi siku. Ni wewe kwa nafasi yako, ni mimi kama Chama cha Walimu nimekuja kwako, tumeshirikiana, tumejadiliana walimu wetu wawe katika hali gani ili waweze kufundisha vizuri. Kwa hiyo sisi, mimi niahidi kwa niaba ya Chama cha Walimu, tutaendelea kushirikiana na ninyi wote, kila mtu kwa nafasi yake, ili kuhakikisha kwamba taaluma inapanda, viwango vya ufaulu unapanda, mazingira ya walimu yanaboreshwa, na hatimaye taifa letu linakuwa na wataalamu wa kutosha katika sekta mbalimbali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.